Hiyo
Hii ni video ambayo bondia Hassan Mwakinyo ameishare kwenye peji zake za Instagram pamoja na Twitter, na caption ambayo ameiweka hii inasema, wanangu, ni kama tulivyokubaliana katika kikao chetu cha mwisho ya kuwa, akaweka hizo emoji. Sasa wengi wametafsiri kwamba ni kumcheka Twaha Kiduku ambaye amepigwa na bondia wa South Africa katika usiku wa vitasa uliofanyika kule Mwanza. Na wafahamu kwamba wawili hawa wamekuwa wakirushiana vijembe kwa muda mrefu, na Mwakinyo amegoma kabisa kupigana na Twaha Kiduku pamoja na mabondia wengine wa hapa nchini Tanzania, akiamini kwamba kiwango chake kiko juu sana, ni kama kupoteza sifa zake na rekodi ambazo ameshaziweka kidunia. Kwa hiyo kutokana na Twaha Kiduku kushindwa, wengi wametafsiri kwamba hii video ni kumcheka. Sasa comments ndivyo ambavyo zinaeleza. Huyu anasema, kaka mwanetu Kiduku kavimba uso na kuomba uje hata siku moja umkande na wewe ili nidhamu ipatikane na ngumi zake za kuwaweka watu kwenye kona wameisha mjua. Kusa anasema, champs one time, pale unapopata taarifa kuna mtu kakandwa ngumi ama piano. Hashtag Tanga stand up. Tommy Flavour akaandika champ, mzee wa kubanwa na viatu aka mzee wa kusahau begi airport. Taifa limeaibika jamani, karudisha heshima ya nchi. Salama ameandika to looking na kuweka hizo. Kaka weka nyimbo ya Amkeni, ikasema hivyo. Angalau yeye Kiduku anapigana, tunaona wewe pambano mpaka miezi 9 mpaka 10, alafu unajiita bondia bora. Tafuta fight upigane, acha wenzio wanapanda ulingoni kila siku, wewe umekaa tu kama mandazi. Tafuta pambano tukuone. Kweli upo sahihi homeboy, jamaa wale wapambane kwanza kama wewe ili wafikie hapo, then ndio kieleweke. Jamaa bado sana wanabebwa na promo. Mwingine anasema wewe tena wakubanwa na viatu, kwa shauri wanakuona unajisikia. Wamemuonesha tunasemwa na mtaa wale pele cheche nyingi, alafu wamepigwa ndo wanataka wapigane na Mwakinyo. Kweli wale wachumba kweli, sijakosea kuwa shabiki wa Hassan Mwakinyo, Mwakinyo for life. Nakumbuka juzi alitengeneza headline zaidi baada ya kuwaita wanawake wale mabondia wengine, akasema kwamba kama wanataka kupambana naye basi wafanye tu sparring, wakishinda anatoa 500,000, lakini washinde yote, lakini akiwashinda ndio hivyo. Anaamini kwamba wote wale hawawezi fanya chochote kwa sababu ni kama wanawake. Kauli ambayo ikawaibua watu wengi sana akiwemo Haji Manara, na bifu ikaanzia hapo, wakarushiana maneno kweli kweli. Huyu mwingine anasema nilijua tu mwamba lazima aposti. Tanzania ipo mikononi salama kwenye boxing. Well, so hiyo ndio reaction ya Mwakinyo, lakini pia kwenye akaunti yake ya Twitter ameanza kwa kuweka hiyo video hapa, alafu akaandika wow na kuweka emoji ya mziki, na huku chini, naam, tulikuwa tunasubiria posti yako kwa hamu. Mwingine anasema champ one time, nilikuwa nasubiri tweet yako cause nilijua tu mtanga hauna kifua. Anyway, kachapika vibaya hadi kumtetea imeshindikana. Team Champs. Mwingine anasema nimesubiri hii tweet ya mtanga, sisi watu wa Mazimbu Road bado tunataka upigane na Twaha Kiduku. Kwenye hii hapa nyingine akawa ameandika dunia iko shwari kabisa na kuweka emoji ya kucheka, champion. Alafu kuna huyu kaweka hii hapa picha, kivumbi na jasho, iweke sawa hii kaka, walitaka kuuliwa, pamoja na comments za watu mbalimbali. Mwingine kaweka hii hapa picha ya Kiduku akiwa amevimba. Kwa hiyo utani kama ambavyo unaona, na Mwakinyo kweli alikuwa anasubiriwa sana na watu wasikie atasema nini, lakini yeye kauli yake ni hii tu kwamba kama chetu cha mwisho ya kuwa na kuacha hivyo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.